Back na as I promise every Jumapili lazima tuwe tuna interview, na leo tuko na interview na moja ya warembo. Kama tunavyojua sasa hivi msimu wa warembo umekuwa ukikua sana, and leo tuko na Miss Grand Simiyu, Janet. Ningependa kwanza ajitambulishe mwenyewe, ni nani, lakini pia anafanya nini, and then tutaendelea kupiga story mbili tatu. Mambo nzima, karibu sana Fashionista.
Poa, mzima. Asante sana.
Okay, so I wanted to know, uambie Watanzania kwa majina yako unaitwa nani, lakini pia title unayo hold au kama kuna kitu kingine unakifanya outside of title holding.
Okay.
Yeah.
Kwanza kabisa habari ya Tanzania, kwa majina ninaitwa Janet Anselme na mimi ni Miss Grand Simiyu 2026. Pia kulingana, ukiachana na masuala ya urembo, mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ninasoma Bachelor of Arts in Development Studies. At the same time, kuna kampuni nafanyia kazi inaitwa Opus Festa. It's a wedding company ambayo sisi tunashughulika na kuplan weddings. So that's all so far.
Okay, so kabla hatujakujua kama Miss Grand Simiyu, tulikuona kwenye stage Miss Universe mwaka jana, Miss Universe Tanzania, na ulikuwa tu mmoja wa strong candidates.
Yeah.
Nataka kujua ni kitu gani ambacho unahisi kilikuangusha mwaka jana na unahisi hakitatokea kuangusha mwaka huu kwenye Miss Grand.
Oh, okay. First kwanza, Miss Universe ilikuwa ni mara yangu ya pili mimi kushiriki Miss Universe. Nilishiriki kwanza Miss Higher Learning, then nikawa second runner up, then tukawa tunajiandaa kwa ajili ya Miss Tanzania, lakini hatukupata nafasi ya kwenda Miss Tanzania. Kwa hiyo nilipokuja shindano la Miss Universe nikasema kwa nini nipoteze mwaka mmoja tena mwingine, nikaamua kwenda Miss Universe. Mind you, kwenye kuingia kwenye mashindano lazima kuwe kuna preparations, either mentally, emotionally, support kubwa kwa wazazi, na of course support ilikuwepo, lakini kuna vipengele ambavyo mimi nilikuwa nina lack na nisingevijua kama nisingeenda kushiriki Miss Universe. Kwa hivyo vipengele ambavyo nilikuwa nashindwa kuvitimiza, na imani kwamba this time round nimerudi tena stejini, I'll work on them perfectly na it won't be kama last year ilivyotokea.
Yeah.
So far it's just kwamba kuna experience ambazo nilikuwa sijapata zaidi, na through Miss Universe nimepata those experience, mfano kwenye public speaking, also how to handle social media pressure, vitu kama hivyo.
Yeah.
Na hivyo ni vitu ambavyo walikuwa wanaangalia kwa mshiriki wao. So far ndo hicho.
Okay, so wakati upo kambini, tutaongelea kwanza Miss Universe before tuende Miss Tanzania kwa sababu tunamalizia kwanza ya mwaka jana and then we move forward.
Oh, okay, that's
Wakati unashiriki Miss Universe mwaka jana, I've heard ilitokea incident, sijui kama ilikuwa ni bahati mbaya au ulichana gauni la
oh, la designer.
yeah, designer. Ilikuwa imetokea ghafla, ilitokea like uliplan kufanya? What's the story behind that?
Okay. Of course tulifanya fitting, lakini fitting haikuwa completely and tumefanya leo, kesho mashindano.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo alivyoniuliza utaweza kutembelea ile gauni, I was like, yeah, I can.
Yeah. Yeah.
So nimejaribu tu fitting ya kwanza.
Yeah.
Then nimeletewa gauni, akaniuliza, can you walk with this dress? I was like, yeah, I can.
Yeah.
Kufika stejini I just found kwamba ilikuwa inanibana sana miguuni.
Yeah.
Kwa hiyo yani hadi hamu iliisha. I was like, no, like no, this is the final round and I have to show up for it.
Yeah.
Na mind you, Miss Universe Tanzania ilikuwa ndani ya production timeline kwamba ikifika saa 3 show imeisha, ni imeisha.
Yes.
Kwa mimi nikaforce, yani kwamba sikuruhusiwa, nilichana tu nikasema liwalo na liwe, I'm just gonna go walk, I show people that I can do it despite tupo nje ya muda.
Yeah. Yeah.
Na of course hata madam hakunifokea au nini, alisema tu that's a good thing you did, kwamba you're so passionate about it, kwamba ulirudi tena stejini the second round.
Yeah.
Kwa hiyo haikuwa haina effect yoyote kwangu.
Yeah. Okay. Najua ushawahi kufundisha, ushafanya training ya warembo, usha train warembo ambao tunashiriki mashindano, na mwaka huu nimeona unashiriki mashindano na ni wakilisha Simiyu Miss Grand.
Ndio.
So nataka kujua umekutana na warembo ambao ushakuwafundisha, lakini pia ni challenge gani ambazo unakutana nazo ukiwa kambini na watu ambao tayari washakuta ba madam, let's say something like that.
Okay. Kwanza kabisa I'll go back kwenye experience ya catwalk.
Yeah.
I love walking. Kwa hiyo hata wakati naanza it didn't take me muda mrefu kujua catwalk.
Yeah.
Kwa hiyo na nikawa naona faraja kufundisha mtu kutembea.
Yeah.
Then of course kwenye mashindano haya wapo watu ambao nimewafundisha na nashiriki nao sasa hivi.
Yeah.
And that's a good thing. I'm so proud of them kwamba wameamua ku take this chance kuonesha walichokuwa nacho.
Yeah. Yeah.
Mfano, nataka nitaje mfano?
Yes, you can just say.
Nimefundisha girls kutoka Miss UDSM.
Yeah.
Na wapo kama wawili pale, which is really great.
Yeah.
And mpaka mtu umetoka from Miss UDSM kuja Miss Grand, which is very big.
Yeah. Umeenda Miss Grand. Yeah.
I have to be proud of you kuchukua hiyo stage.
Yeah.
Wengine tukitoka vyuoni tunaenda labda kinachofuata, hatuendi to the biggest platforms.
Yeah. Yeah.
Kwa I'm so proud of them, na kwenye challenge sina challenge yoyote, I'm just wishing them all the best.
Yeah.
Na imani ya kwamba kila mtu ana nafasi yake na muda wake sahihi wa kushinda title.
Yeah.
So that's all for my take.
Okay. Tunarudi kwenye upande wa style zako na the way you present yourself kwenye stage ya Miss Grand mwaka huu. You give us a bit style ya Beyonce, something like that. Is she inspiring you? Au watu wanasema, watu wamekuwa wakisema you try to do something like diva, you wanna, like a diva, a baddie at the same time.
Oh yeah.
So I want to know, hiyo ni style ambayo umeamua kuja nayo mwaka huu kwenye Miss Grand au ni kuna msanii ambaye unataka kuinspire kwenye mavazi yako au kwenye kujiintroduce wewe kwenye style?
Yeah. Okay. Well, that's really nice and it's a nice compliment kwamba watu they see me or wanahisi labda I take some few style kutoka kwa Beyonce, and we know Beyonce's stage presence ni kali, her energy, the way she works hard.
Yeah. Yes. Yeah.
It's a nice compliment for me.
Yeah.
Lakini I wouldn't say I take everything from them. Hapana, but it's just sijui niseme ni mimi tu ndo niko hivyo. But of course we take styles from them, lakini sio ile. At the end of the day nataka dunia ijue Janet as in Janet, not Janet, she's copying Beyonce's style.
Yeah. Yeah.
Hapana, this is Janet, ndo nilivyo.
Yeah.
Hata nikisema niende way back, that's my style. Especially wearing short things.
Yeah.
It's my style. I love it. So yeah.
Okay. Tukirudi tunajua umeshiriki mashindano, umeshiriki Miss Tanzania, I mean umeshiriki, ulikuwa unatakiwa ushiriki Miss Tanzania, uliishia Higher Learning, ukashiriki Miss Universe, sasa hivi unashiriki Miss Grand.
Yeah. Miss Universe.
Katika mashindano hayo ambayo umeyafanya, lipi lilikuwa linakupa headache sana? Au tofauti yao kubwa ni ipi?
Okay. Kati ya mashindano haya matatu au between Miss Higher Learning na Miss Tanzania, Miss Universe Tanzania?
Experience yako ya Miss Higher Learning, experience yako ya Miss Universe na experience yako ya Miss Grand lazima zitakuwa tofauti.
Miss Grand sasa hivi. Oh, yeah.
So I want to know which is the toughest kutoka umeanza kuifanya.
Okay. Miss Universe was very tough.
Yeah.
And kwa nini nasema Miss Universe was very tough? Kwa sababu ya standards zao.
Yeah.
They need someone ambaye she's reserved, calm. Of course kila queen ni reserved, lakini tunatofautiana kwenye how reserved are you.
Yeah.
Now for that Miss Universe it was just tough for me. Nimekutana na wasichana ambao like they're so reserved, even the way they talk, hata wanavyokaa, it's like this is just a queen mood.
Yeah.
Na ukija kwenye Miss Grand, it's very playful and it's all about beauty, body, brain, so sana, but of course brain is there, lakini business is like priority to them.
Yeah. The core, yeah.
Yeah, like it's the core for Miss Grand Tanzania.
Yeah. Yeah.
Ukisimama sehemu, be marketable.
Yeah.
And when I say marketable ni kwamba let's say I give you a product sasa hivi, can you promote the product?
Yeah.
That's how Grand is. So it's different than Miss Universe. It's all about you being a woman cool, more of feminine energy.
Yeah.
Yeah, so Miss Universe was the hardest for me.
Okay. Tunarudia hapo hapo kwenye hilo swali. Kwenye haya mashindano, kwenye mashindano hili ya Miss Grand ambao unalifanya sasa hivi, which lishaanza na ushaona experience yake, ni kitu gani kinakuhofia au ni mshiriki gani au kuna watu challenge ambazo unakutana nazo kinaweza kupa hofu sana ni nini labda?
Yeah. So far, hamna challenge. It's just a part of the competition. So anything that Miss Grand inatupa, it's to like, how do I say this in Swahili? For Miss Grand, sijaona challenge mpaka sasa hivi. But I just see kwamba that's how the competition is. Na kusema kwamba kuna mtu labda anamhofia, okay, ananitisha, hamna. Hamna kabisa.
Okay.
Hamna.
Unahisi toka umeanza kufanya experience ya Miss Grand imekutoa kwenye ile shelf ambayo ulikuwa nayo, like ile comfort zone ambayo unaogopa labda kufanya baadhi ya vitu fulani, labda kuonyesha character yako fulani, alafu Miss Grand ika open up that space ambayo uko na I have to introduce people who I am totally, like upande I can be this and I can be that also.
Oh. Yeah. Oh.
Do you think inafungua milango ya wasichana wengi kujielewa na kujipresent zaidi personally, personality au
Oh. Of course.
yeah.
That's really nice. For Miss Grand, I think, not I think, but it's obvious that it brings out the best out of you.
For instance, unakuta mshiriki labda ameshiriki mashindano mawili nyuma. Hapo katikati ilikuwa inamfundisha namna gani ya kuwa mtu bora, right? Na ukija kwenye haya mashindano inakufungulia ule uwanja sasa kuwaonyesha watu kwamba I'm a better version. Back then nilikuwa niko not good enough, but this time round I'm so good enough. Kwa I think it's a place ambayo inamfungulia mtu uwanja wa kujua kwamba I'm meant for this thing.
Yeah.
Yeah.
That's very nice. Tunajua Miss Grand mwaka huu wameongeza mataji. Mwaka jana ilishia 7, mwaka huu they have 9.
Yeah.
We don't know if they will wataendelea kuongeza tufikie 10. We don't know, but it's a good thing kwa sababu warembo wengi wanapata nafasi. So I want to know kati ya mataji hayo 9, which yani ni taji gani ambalo wewe ukilala unaliota?
Yeah.
You feel like I have to get this one.
Okay, nisiwe muongo, but napenda kuishukuru organization ya Miss Grand because they gave us options.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukienda kuna mashindano mengine, it's only one title. But here, they gave us like eight options.
Only one. 9 choices.
Yeah, like ukiachana na Miss Grand yenyewe, but they gave us eight options.
Yeah. Yeah.
So hata mimi kuja kwenye mashindano, I'm already knowing kwamba what do I want.
Yeah.
I'm not for like the biggest one, but I feel like if I was to be crowned Miss Cosmo Tanzania, it will blend with what I believe in.
Yeah. Yeah.
Especially Miss Cosmo, and I present internationally minded women.
Yeah.
They're more fashionable. It's all about modern things.
Yeah.
So, and I feel like I'm so modern, I'm so fashionable, and it will blend now my personality at the same time.
Yeah. Okay, that's very nice.
So, Miss Cosmo Tanzania.
Okay. Wakati nakupa muda wa kujiintroduce ulisema unafanya kitu kingine ambacho ni wedding planning.
Yeah.
How is it working? How is it toka umeingia umeanza kuifanya? Do you think it has ina future nzuri au inaweza ikafika mbali with you?
Oh, yeah.
Yeah.
When I was saying ninafanya kazi kwenye wedding planning, it's like they made like a website inaitwa Opus Festa, whereas ina simplify watu wanaotaka kufunga ndoa instead of like kupigia mtu, naomba unielekeze kwa fundi fulani, naomba unielekeze nitapata wapi ukumbi.
Yeah. Yeah.
So wao wameweka kila kitu there just for you.
Yeah.
And on my side, I'm just like the face of the company.
Okay.
So they use me to promote their website.
Yeah.
So so far that's what I'm doing.
That's nice. Do you una plan ya kuendeleza ikafika kwenye ukamiliki your own website kama hivyo, or it's just something you're still learning?
Oh, it's something that I'm learning.
Okay.
It's a new thing that I'm doing.
Yeah.
Sijawahi kufanya, so I give myself a chance to learn new things.
Okay.
Yeah.
So tunarudi kwenye urembo kidogo. You said ulisema tumeona umetrain Miss Dar es Salaam, yes, if I'm not mistaken.
Miss UDSM.
Miss UDSM, yes.
Yeah.
Miss UDSM ulitrain vizuri na kupata baadhi ya warembo ambao wamekuja Miss Grand ambao unashiriki nao mwaka huu. Nataka kujua vitu vya msingi ambavyo msichana inabidi avizingatie akiwa stejini anatembea.
Yes. Okay. First thing ni stage presence.
Yeah.
Ukiachana na stage presence, confidence. Hata kama hujui kutembea, ila ukiwa na confidence, they will just see kwamba you know.
Yeah.
And that's the secret to anyone ambaye anataka kuingia kwenye masuala ya urembo, uwe na kujiamini. Na kitu chengine, to make sure that you stand out. So any technique ambayo utajifunza, make sure you do it perfectly ili you stand out.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kukuta warembo wote wanajua kutembea, but what makes you stand out?
Yeah. Yeah. Yeah.
Hicho. Na chengine, smiling.
Yeah.
I find it so hard to smile, but nitafanyaje?
You have to.
Nipo kwenye industry ya kucheka, kwa hiyo I have to smile.
Yeah.
Pia smile inambeba mtu. So yeah, vya kuzingatia ni stage presence, confidence. You need to stand out. Yeah.
Okay. Tunajua challenges zinatokea mbalimbali zimefanyika. Kuna challenge ya kwanza ilikuwa ni mapiano. Ya kwanza ilikuwa mapiano ya
Oh, amapiano.
tukaja mkafanya catwalk, na kwenye catwalk challenge nilikuwa walikuwa top 3.
Yeah. Oh, yeah.
Na among watu ambao wanajua kumetrain ni kitu kizuri. Tuangalie upande ambao wa pili, je, just in case usingefanikiwa kuingia top 3 au kwenye top 5 ya catwalk challenge, how would you feel kama trainer wa catwalk?
Yeah. Alafu sijaingia. Ah. Of course, still at the same time bado nasimama kwamba I'll be proud of myself kwa sababu I know I have something in me and I can do better.
Yes.
Na kuna ile tu kwamba tunazidiana sehemu fulani. So siwezi nikasema ninune, ah ah.
Yeah.
Still I'll still go on nikiwa naamini ya kwamba this is just the beginning.
Yeah.
People have a lot to see more.
Yeah. Yeah.
Kuna stage bado.
Yani bado sana.
So they have a lot to see.
Yeah.
I will just be proud of myself for taking that step kufanya hiyo catwalk challenge.
Okay.
Yeah.
Tukirudi upande wa gharama, tunajua urembo hauji tu hivi hivi. You have to put on money na investments na pay people to dress you, pay people to kufundisha kutembea, pay people to kufundisha kuongea, everything you have to pay.
Yeah.
So nataka kujua wewe hapo kwa upande wako, umeshashiriki mashindano matatu.
Yeah.
How do you do it? Do you have investors wameweka hela au do you save? How do you do it? Kwa msichana ambaye ameona yuko nje nyumbani na kuangalia, anatamani kushiriki na yeye, labda there's a way you can help her.
Okay. Okay. Kwanza, I should be grateful to God kwa kunipa wazazi wangu wote wawili. So my first supporters ni wazazi wangu. Ukiachana na wazazi wangu, I have friends also ambao they are ready and willing to support me. Na pia when I go back to Miss Universe, ndio maana nasema Miss Universe imenifungulia milango at some point. I met different peoples. Na ukikutana tu na mtu, yani akiona una kitu ndani yako, lazima tu atakuwa na moyo wa kukusupport.
Anakusupport.
Kwa hiyo na mimi Mungu amenijalia kunipa watu ambao they're just willing to support me. To any girl outside there, yes, it's true kuna gharama nyingi, lakini ukiwa na support ya wazazi, ukiwa na support ya marafiki, na ukiwa na support ya watu wanaokuamini kwamba you'll get somewhere, I promise you you're gonna be great. Wasijali expenses. So unafanya vitu kulingana na uwezo.
Yeah, uwezo ulionao ndani.
Yeah, of course, that's true. So that's all.
Tuhame kidogo kwenye urembo, let's come in real life. Like, do you have a relationship?
Hey. Ah, nope.
Do you think kuwa na title au kuwa kwenye macho ya watu most of the time inakuaffect wewe kutokuingia, yaani inafanya mtu unakosa hata imani ya mtu kuingia kwenye mahusiano?
Yeah. Hapana, I don't think so. Lakini kwa mimi ni uamuzi tu niliojiwekea kwa sasa. I have to put all my commitment into what I'm doing now. Na kwenye mahusiano pia kunahitaji commitment. Sasa mimi kuweka commitment mbili na siwezi, so I just have to choose between the two.
Yes. Huku na huku.
Na haimzuii mtu yeyote kutokuwa kwenye mahusiano, ila tu ni wewe how you want to proceed in life. Yeah.
Do you have a type? Like, do you have someone like your type, physical type or personality type? Are you physical personality type?
I'm more of personality.
Okay.
Yeah.
Unasoma, unafanya urembo, lakini pia unajishughulisha na kazi. How do you balance your time?
Yeah. Okay. Kwanza kusoma. Let's start there. Kusoma. Sisomi wiki nzima. That's not true. Na hata nikisema nasoma wiki nzima, kwa siku, sio siku nzima. It's like 2 hours per day or 3 hours. Maximum iko hivyo. So naweza nikawa na kipindi Monday saa 7 tu. Saa 7 mpaka saa 8. Then baada hapo imeisha. So I use those time kufanya vitu vingine. Na when it comes to my work, kabla ya kuanza kazi huwa nasema kwamba bana, my ratiba iko hivi, so I try to like balance na muda wao wa kazi. Urembo hivyo hivyo tuna force.
Hamna namna. So do you have anything else to kuambia Tanzania, labda kufuatilia your Instagram page, labda kwa sababu your journey ndio kwanza inaanza, hamna hata muda mrefu toka mmepewa mataji.
Oh yeah.
So maybe they will want to see your journey toka unapoanza mpaka unapofika stage ya kumaliza mashindano haya, and I hope you get taji lako ambalo unalitaka.
Yeah. Kabisa.
So you can just tell them your Instagram now.
Okay. First of all, napenda kuwashukuru sana Watanzania. This is a big honor for me kufika hapa. And this is just the beginning of my next journey. I've had like a couple of journeys, lakini this one is, for me, this is big. Na napenda kuwashauri na kuwaomba mnisupport anyhow. When you see my pictures on Instagram, please like, comment, please be positive. So kwangu tu, hata kwa washiriki wengine, kuna ule ushabiki unaendelea, lakini still please support us. Na you can follow me through my Instagram, Janet Anselme. Na pia tuna Instagram nyingine account, Miss Grand Simiyu, where you can get all the updates of how I'm proceeding through this journey. So that's all for now.
So mtazamaji wetu usiondoke hapa because tukirudi tunaenda Fashionista on Site.
Asante.
So as we all know, interview yetu ni 30 minutes na it's done. So please usiondoke to know Fashionista on Site leo tumewaandalia nini. So Janet, thank you so much.
Thank you.